Segment, kuna msee alikuwa ametuambia tubonge juu ya lyricism. So hii segment iko sponsored na Peter wa DC. Tukiwa US tunasema sisi wa supported na Peter wa DC. So wacha tubonge juu ya hii shit jo. Wacha ni kuquote a few things zilulisemaga. Of course one of my favorite lines waga ile yako, usione nimenyamaza, mipango haijakamilika. Na ina come back to ile shit ya like ile be silent ukigrind. Mi nilichukua hivyo.
Yeah.
Like ile time unafanya job, you're working on something, you should usikuwe hapo unatuambia like, hey, I'll be the shit.
Iko hivyo.
Zito, we nyamaza.
Prove us.
Ulikuwa unamaanisha nini na hiyo we mwenyewe?
Usione nimenyamaza, mipango haijakamilika. Actually kwanza hiyo nyimbo kuna watu wengi hawajaelewa maana yake mpaka leo. Wameelewa, lakini ina maana nyingi sana.
Yes. Yes.
Lakini usione nimekamilika mipango, usione niko kimya mipango haijakamilika, inamaanisha kwamba wale inampatia mtu moyo kwamba kama unafanya kitu usiwe maraka mwepesi wa kutangaza, kwa sababu sio kila mtu anataka mazuri yako, ushaona.
Yeah.
Lakini pia hii ni tabia fulani, nimekupigia simu hujashika, mfano ufai kuassume tu nimekudharau.
Yes. Yeah.
Inaweza kuwa niko busy.
Yeah.
Mfano nipigia simu mimi alafu niko baharini navua samaki, nitashikaje simu? Ama niko napita Kariobangi South huko kuna wauni usiku. Shona. So usione niko kimya, mipango haijakamilika, labda ndo mwanangu oya, ngoja mzee.
Yeah. Yes.
Hapa nimekaa na mshua ndo napanga. Imagine nimekaa mimi na the president of Kenya, afu unapiga simu. Ama sasa niko live hivi, afu mtu anapiga simu.
Yes.
So nashikaje? Ushaona tunasumbuanaje? Sasa ndo vitu kama hivyo. So yani siku zote kama unafanya jambo, chukua muda wako vizuri ndo upate peace of mind.
Yes. Yeah.
Mimi nyimbo nyingi zangu ama album zangu, album naziandikaga pahali kuna peace.
Yeah. Yeah.
Kwangu napoishi mimi hakuna hata magari.
Yeah.
Ghetto hakuna hata TV mimi. TV iko kwenye room ya kwingine huko kwa masista watoto nini. Mimi niko pale nataka peace tu na vitabu tu nini.
Yeah. Yes.
So ukiona niko kimya, mipango haijakamilika.
Yeah.
Usiassume wewe umenitumia hello, nimekunyamazia. Hey, mambo.
Yes.
Sasa men, sina fia kukutumia uje ghetto.
Yeah.
Kaa kwa mama yako. Unaona?
Juu pia kuna ile osemaga ati nalindwa na dua ama zile mnaita sala. So kile nilichukua na hiyo ama ni sala, I don't know how
Ni sala, ni sala. Prayers.
kuna vile nilichukua, we ni mse religious, si ndio?
Yeah.
Lakini from lyrics zako mtu anaweza chukua ni kama haukuagi 100% una feel ni kama hizi religions zilikam, mu get your feeling from lyrics zako.
Lakini yeah. Yeah. That's the answer.
Nikawa unatry kukumbusha wasee hii si shit yetu tukafanya tukasahau utamaduni.
That's the answer. I'm African. Yeah.
So ulikuwa unamaanisha nini na hiyo ile?
Yani umejibu vizuri sana.
Yeah.
Nasema tunalindwa na dua na zile mnaziita sala.
Yeah.
Yaani dua ni kufanya tu hivi.
Yes.
Kama mama yako anaweza kwambia mwanangu, naomba usome ufanikiwe, uje nisaidie kimaisha. Hiyo ni dua.
Yeah.
Yani yale, yani ni kama anakuwekea nafasi fulani hivi ya kufanikisha kitu. Shona, kwa Mungu ambaye yeye mwenyewe anamwamini, either Mulungu, Nyasaye, nani, yote the name will call.
Yes. Yeah.
Lakini sasa watu wanakosa kuelewa hiyo point. Inamaanisha pia kwamba Mungu, Emmanuel means God with us, sio? Mungu sio lazima uende kanisani ama msikitini. Shona. So mimi nasema nalindwa na dua. Sasa hiyo zangu kiniambia, Kaa La Moto, nakuombea kila laheri bro, inatosha sana kuliko nikakae kwa misa masaa 4 nisomee Genesis mpaka Exodus, alafu nitoe sadaka yangu 8,000, jamaa anunue iPhone, aongeze anunue iPhone.
Yeah. Yeah.
Shona. Sio umeelewa vizuri?
And it's a Range Rover.
So ndio wanasema nalindwa na dua. Na zile mnaziita sala. Yaani ni by the way tu zile mnaziita nyinyi sala, but for me ni dua.
Yes, ni dua. Hiyo it's enough. Hiyo ya mother, Buddha.
Ya madha, buda, mshikaji, unaona mtoto, baba, baba safari njema.
Yes.
Hii inatosha hiyo kuliko Pastor Ezekiel akwambie safari njema. Mama yako akwambia mwanangu nakupenda, hiyo inatosha kuliko I love you.
Yeah. 'Cause hiyo ish vile nakwambia juu James ni mingi juu pia hata line moja ile uga inanibamba kabisa vile unasemaga wa kwanza kwa familia ilibidi nitunze mama.
Yeah, man.
So ulikuwa unamaanisha nini na hiyo? Ni ile African tax, inatoka black tax.
The boy nini ile umeitaje?
The black tax. So the black tax inakuwaga vile in African families huwaga lazima usaidie, like huwaga ni lazima.
Ya black task. Lazima. Yeah.
'Cause hata kuna dem fulani, wacha ni mshout out, anaitwa Emily.
Peace, peace.
Emily kwa maside za tikni Germany.
Yeah.
Emily ulitandika mtu wapi? Alitandika ka racist fulani Austria, alafu akahepa country ingine.
Nice, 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 nice. Peace to her.
So kuna vile Emily alikuwa ananiambia kuna vile chali yake hakuwa ana understand kwa nini anasaidia familia yake back in Africa, like anashindwa kwa nini nadu hivyo, kumbe but it's part of us.
Watandike tu.
So is that what you meant?
Part of our culture. Yeah, actually. Alafu pia saa zingine pia inakuwa mzigo. Hususan sisi tumeonekana kwenye ma TV, tupo town town nini.
Yeah.
Ukionekana pale mzee, simu zitapigwa nyingi sana. Wajui labda pia labda hata umetembea tu kaja interview, unajua hawa wana assume tu mambo ni salama, kwa sababu naamini umesafiri mpaka kwenye TV, kumbe hajui TV ni chombo tu, unaweza kaa ghetto kapiga picha ikaenda.
Yeah.
Alafu sisi ni maskini tunaovaa vizuri, wanapenda kusema hivyo, we just poor, tunabidi tuvae vizuri tu impress watu wengine.
Yes. Yes.
Yeah. So nikisema hivyo kwamba mtoto kwanza kwa familia ilibidi nimtunze mama na kuhakikisha wadogo zangu
Yeah, wamemaliza chuo, kitu kaa hiyo.
waweze kusoma.
Yeah.
Kumaanisha nakumbusha Mwafrika kwamba ni responsibility ya yeye kusaidia kwa kuwa alisaidiwa. Sio lazima, ila pia ni lazima, kwa sababu huyo wewe yani yeye alikuwa kwenye hiyo nafasi yako sasa ulionao sasa, muda wewe ni mchanga, ni mdogo, na hakufikisha hapo, so inabidi pia wewe ufanye the same, ushaona?
Yes.
So inakuwa kama inajiregelea, ushaona? Alafu pia kitu kingine haraka haraka, mimi mwenyewe binafsi nilichomaanisha pale ni ukweli, ama firstborn nyumbani, mamangu lazima, cause buda haraka haraka tu atacheki cheki mchongo nini na nini, mambo yawe sawa, nitamcheki cheki kidogo kidogo.
Yes. Yeah.
Mother ni mtu ambaye yuko ghetto, hana kazi yoyote labda, so inabidi pia nimkumbuke kumbuke tu kwa mara, mara kwa mara.
Yeah.
Yeah.
Okay, 'cause hiyo nini nilibambika nayo sana. Alafu kuna hii nini pia usemaga inakuaga nini, kafanya wakasahaulika. Wengi ngono za mapema zilifanya wakasahaulika.
Yeah, kufa.
Mi hufind ikiwa interesting 'cause from perspective yangu unajua hii ni poetry, na poetry unajuanga vile tukisoma chuo tunaambiwagwa like everyone is open to their own interpretation and there is no interpretation that's wrong.
Yeah, of course. Yeah.
So kwangu vile nilichukua ni kama tuseme mtoi dem akiget ball, si ndio?
Yeah.
Akishapata ball, society the first thing itafikiria ni huyu amepotea.
Tup. Yeah.
Unacheka ile design ya Magufuli ile la kupata ball haufai hata kwenda chuo. So that's the first step nilikuwa naangalia like hiyo perspective ya hivyo.
Yeah.
Alafu sasa akishasahaulika hivi sasa hata endi chuo, all of a sudden ni mtoi, now it's being treated like an adult. So since huu ni mtoi adult ameharibika anatreatiwa kama adult, sasa tuta concentrate nao wengine wale bado wanaweza enda chuo, wanaweza enda nini. So in the process hii kusahaulika, like life yake ina end up it's not a priority to anyone anymore.
Kabisa.
They lose being a kid nini.
Kuanzia familia mpaka jamii nzima.
Yeah. But hiyo ni interpretation yangu. Wewe ukiandika ulikuwa na
Yeah. Mimba za mapema zimefanya kasaulika.
yeah.
Ngono za mapema. Ngono ni sex.
Yes, ngono, yeah, ngono za mapema.
So sio lazima tu labda ameshika mimba ndo akasaulika.
Yes.
Pia kuchokeshwa.
Alafu wacha ni kuinterrupt. Mimi kuna kiswa mingi sijui, lakini kikamtu ngono najua karibu kila kitu. Hiyo si lazima ni correct.
Hiyo ndo lugha, hiyo ndo lugha kila mtu anaijua.
Yuko nimepotea kabisa yani. Yeah.
So nikisema ngono za mapema zilifanya wakasaulika, hiyo pia umesema uko sahihi.
Yeah.
Na pia imagine sasa upate tu demu unamfumua fumua nini, alafu baadaye utamchoka maybe kama hukuwa na plans na yeye, sio?
Yeah.
So baadaye ni rahisi kumwacha, kutafuta mwingine ili akusatisfy, akupatie mahitaji yayo, kitu ambacho ni kosa kikubwa sana.
Oh, okay. Yeah. Yes.
Lakini hii nilikuwa namaanisha dada zetu wajichunge, wasikubali haraka haraka kukurupuka. Unajua, yani kuvaa, kuvagaa, kukumbatia starehe. Men, hao watu wanakupeleka na chips kuku sahihi. Wakishakutia hivyo, wakishakupatia magonjwa nini, ma STDs, ukimwi, ama wakishakupita mtoi nini, wala nakuzimiaga data haraka.
Ama hata mtoi. Yeah.
Kwa sababu mmepatana club, wanaamini kwamba wewe unajua choo cha club na bafu tu ya guest. Unaona? Lakini ukijitunza vizuri, mambo kama haya yasitokea, tutakufahamu, tutakuheshimu.
Yeah.
Ila pia hii inaenda kwa maboys ambao wana take advantage for that. Like Wanatumia wale madada, ila sasa ni dada mwenyewe ajichunge.
Yeah. 'Cause yeye ndio iko na more to lose.
Yeah.
As in kwetu ni zile za the worst ones za kuwa ni inaitangwa deadbeat dad. Unajila hushughulikii watoi wako. Mtoi amejam na wewe, lakini wewe hushughuliki, lakini unajua mama mostly inakuwaga ni life yake. First of all, akizaa huo mtoi, body ina take a beating, so mwili inakuwa affected, na apart from that life yake yote like inakuwa affected juu ya hiyo nini moja sinacheki.
Yeah, of course, yeah. Ah, man, kabisa. Yeah.
Alafu I think ilikuwa a different song iliyosemaga kuleta dini kumbe kwao, bado mi ni mtumwa. Hiyo ilikuwa the same song ama kuna ile ni Msafiri bado?
Nadhani ni Msafiri bado. Nadhani kuna pale nimesema kuleta dini bado nimekuwa mtumwa.
Yeah.
Yeah, ni Msafiri.
Msafiri, eh?
Cause hapa unajua Msafiri ndio nakwambia Msafiri content nzima iko tofauti kabisa.
Ilikuwa na James. Yes.
Content nzima hata naongea Afrika.
Yeah.
Hayo yote mama note naongea Afrika.
Yes.
Hayo yote naongea kama ni siko hata Mombasa, siko Kenya. Lakini nawakumbusha watu mimi ni msafiri, natoka pwani.
Yeah. Mi ni msafiri nimetoka kwa.
Yamenikaba puani.
Yeah.
Yaani yamenisuffocate.
Oh, ndio inafanyanga ile okay.
Yamenikaba puani.
Oh.
Msafiri kafiri. Naizunguka sayari. I'm just a traveler. I just need peace of mind.
Yes. Sayari inakuwaga planet ama?
Yeah. So kumaanisha niko hata niweza kuwa niko Ulaya, naangalia Afrika yangu sioni tena.
Yeah, so unajua kuna hizo.
I want to trace where I can get Africa, sioni.
Yes.
Naweza kuwa pia niko huko kama diaspora na miss kuja kwa the roots.
Yeah.
Naweza kuwa pia niko Afrika naenda kazini kwa sababu huko hakuna kazi, namwambia mtoto wangu jichunge, niko huku lakini nawatafutia nyinyi.
Yeah.
So hapo ndo nikasema hapo, nadhani ikianza nasema nyuma kidogo inasema kwamba alimpandisha ndege hata simjui.
Yeah. Yeah, na inakuanga kitu kaa hiyo. Yes.
Alimpandisha, alinitolea visa, alimpandisha ndege simjui.
Yeah.
Unaona? Like ni kwamba the culture that I took, the things that I'm doing, hata sijui chanzo ni nini, but I'm just in a good space to post for you people, but not good space.
Yes. Yeah. Personally.
Yeah.
Yeah.
So ndo, na pia inaenda haraka kwamba watu wanakupatia visa si ni wao. Wewe ujue unaenda pale unafanyia kazi afu unarudi, unabaki tu na kwamba ulienda visa, ulipanda ndege ukarudi.
Yes.
Unaona? Lakini hiyo point ya kusema waleta dini ni inamaanisha kuna watu wanaonaga wale watu kama kuna incident fulani ilitokea kitambo. Kuna rafiki yangu mmoja aitwa Kasim, alimsalimia Mwarabu na mkono. Mwarabu akamwangalia alafu akaenda zake. Alikuwa tu karibu na mazingira kabisa ya msikiti.
Yes.
So mimi hiyo ilinijifunza mambo mengi sana. Mbali na ubaguzi wa rangi ambao tunawacha kwenye nguo, pia nilijifunza kwamba hawa jamaa wanatushangaa sisi.
Yeah.
Kwa nini mnalazimisha na vitu vyetu nyinyi? Yaani si nyinyi mna mambo yenu tu. Si tuliwaletea, lakini labda walituletea kitu lakini hawakutaka tuivagae hivyo kwa wingi.
Dini.
Labda walituletea ile kama tukuonyesha kwamba sisi ni superior kuliko nyinyi.
Yeah. Yes.
Na hii pia tunaitumia kuwakanyaga nyinyi.
Yes.
Because zama hizo angetoka Mwafrika aende Uarabuni ama huko Uzunguni, awaambie pia na kitabu changu mimi hapa kimetengezwa na ngozi.
Yeah.
Hii ndio African religion. Hawangekubali. Ndio maana leo mpaka leo wanasema uganga, hii kutumia miti mishamba ni uchawi.
Yes.
Wakati miti shamba si ndio hizo Panadol zao na malaria tab zao, lakini kwa kuwa ziko kwenye boxi sisi tunazishika. Hiyo inarudi bado na mambo na music, packaging is everything. Unaona?
Yeah.
Mtu anaweza kuwekea mavi kwenye box akaipeleka pale Nakumatt ama City Mall ikauzwa pesa nyingi sana.
Yeah.
Lakini wewe na simu yako umeibeba mkononi, no one atakuomba.
Hakuna mtoto inini.
Yule atainunua kwa sababu imedesigniwa malogo nini, unajua imekuwa maarufu nzuri. Ukifungua hivi umefika nyumbani hapo, ukifanya hivi kumbe kalio. Unaona? So hiyo point ni kwamba hao jamaa tusiwachukulie hivyo tunavyowachukulia. Jiweke expensive pia, jiweke na standard zako, jijue worth yako. Kama hujui worth yako, forever will be a slave.
'Cause hata hiyo kitu umesema juu ya nini ya drugs imenikumbusha kuna kitu Muki alikuwa ananiambia.
Yeah.
Kuna hii drug moja hupatikana South America inaitwa ayahuasca. Unajuaga? Waga inatumika for wase kama wa coast, wale wako addicted.
Mshasikia? Kabisa, kabisa.
Ukichukua once inakutandika like for 24 hours and then una lose addiction. Like ukiamka asubuhi itakuwa sawa kabisa.
Mbona sisije huko?
But sasa Zambia iko the same same drug iko Zambia. I don't know if it's the same plant ama there's such a similar plant Zambia. Hutumika ku treat drug addiction Plus pia alcohol addiction. By the same thing, unaikunywa inakutandika, yani utatapika, ushindwe, uanze kuhallucinate, what like for 24 hours, itabidi hata ukuwe under guard.
Yeah.
But sasa tunajua sisi kama Waafrika, juu it's an African thing, we look down upon it.
Okay.
So utakuwa na msee anakunywa chang'aa life yake yote, hata Zambia anaweza tumia hii drug, but since ni Waafrika walicome up nayo, yuko azia itawaka, wacha ningoje mlami akuje nayo.
Yeah. Asante sana.
Na mlami zake ni everything ni for profit, so like how much can we make?
In return,
So also utumiaga hizo kufight addiction, ile kitu inakutandika pale, but sasa ni African medicine.
umesema point kubwa sana mzee. Point moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza nilipokuwa nakuwa, unafanya kingi sana kwa mji wako, mtaa wako, nini, afu watu wanakuchukulia poa kwa sababu wewe ndio umefanya, tunakujua wewe zako wewe.
Yeah.
Mwafrika tunakujua wewe.
Yeah.
Wewe unaweza tuambia nini wewe? Mimi hapa nilipo ni historical. Hapa nilipo ni mtu ambaye natumika pia kusaidia na mawazo kuandika vitabu. Hapa nilipo line zangu zinatumika. Nyimbo unaichambua sasa hii, kuanzia mwezi ujao ambao utakuwa mwezi wa 6, nitakuwa kwenye shule moja ya university.
Yeah.
Niko na Mozilla kabisa, Firefox, na naweza natumia line zangu watu kujifundisha Swahili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Isiwekwe kabisa kwenye hizo Mozilla, unaona? Mimi.
Yeah.
Lakini sasa hii ndio watu wanaweza nipatia attention.
Yeah.
Juzi nimepiga advert, nimekuwa kama professor kwenye advert kubwa ya insurance hapa Kenya.
Yeah, nilicheki.
Lakini sasa watu wanachukulia kawaida kwa sababu mimi ndio nimefanya. Ndio umenikumbusha hapo kwa Mlami, kwa sababu sisi tunafanya mengi.
Yeah.
Sisi tu wa pwani, wa Kenya, wa Afrika, lakini mpaka ngozi fulani ifanye.
Yeah.
Inaweza kuwa wewe ni msomi kuliko ule John Ahmad, yule ambaye ni mzungu, lakini wewe kwenye matukio ya haraka haraka, kwa kuwa una rasta nini, mtu ataku look upon, kumbe wewe una heshima kubwa hata kuliko yule.
Yes. Yes. Yeah.
Unaona? So hizi vitu zimekuwa sana. Kitu kimoja ambacho napenda kuambia watu kwamba tulimchukulia poa sana Lupita Nyong'o hapa.
Yeah.
Ni mfano mzuri sana. Kwa anafanya visopsop vyake hapa tukasema ni sabuni tu, au sio? Akapiga piga ma movie zake tukamchukulia kawaida.
Yeah.
Alipotoka Oscar, ndio huyo sasa Mkenya wetu, Mkenya wetu. Mimi nitamani hata atokee anunue uraia kwengine.
Yeah.
Sawa na wachezaji mipira hapa. Unaona? Sawa na wakimbiaji na nini hapa. Ni mpaka afanye mwingine ndio mnachukulia na mileage kubwa. We don't have to be that way.
Yeah.
Yeah.
Because you're like African pride haiko. Hata kuna kabuda in the 90s I think, ama early 2000s, akabuda kalikuwa kanasema kampata cure ya AIDS.
Yeah.
Professor Bell. Hakuna watu hata raia ziko na AIDS hazikutry hiyo drug. Yani that's how much tunadharau African men. Like uko na AIDS buda, kunywa hii kitu. Yeah.
Akapotelea.
Yani
Ni kama Dr. Sebi pia. Si hivyo hivyo pia. Hizo hizo story. Yani black watatuambia nini? Wewe tumuue tu.
yeah, wanachukua nini?
Yeah.
Lakini sasa walami, cause wewe unajua ukipatiwa African medicine unapatiwa the whole thing. Sa kile mlami ataduni ataenda iseparate the little pieces, alafu ajue this specific part ndio ina work, alafu sasa aanze kuuza do mingi kabisa.
Kila kitu na bei yake.
Kasa hizi niko sure vile saizi kuna hiyo like opioid addiction US, lami watakam Africa place ka hizo wataenda hiyo nini waget hiyo, alafu sasa waanze kuiuza, waenda hapo wakiwa mabilionea.
Addiction, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Africans nao South Americans wataenda tu wakiwa hapo.
Yeah, yeah.
So kuna ile upumbavu ile hauwezi hata wa blame, unakam baadaye unatublame sisi wenyewe, tunacheki.
Ni kweli.
Alafu pia nini, kuna hii ngoma pia ulisema if I ikiwa interesting, hii line ni line ya uhuni, na mimi ni mtu napenda uhuni, so ile ni bamba hii, kafunge dirisha ni wakati wa kuvua nguo.
Line.
Nilikuwa nashindwa hii dirisha inafungwa, sisi nakuaga kafunge mlango hii yenye ni kafunge dirisha.
Hiyo maana hiyo iko tofauti sana, hata watu hawakuelewa.
Ni tofauti na ile uhuni nafikiria.
Kafunge dirisha ni muda kuvua nguo. Mlango unakaribisha wageni.
Yeah.
Muhuni haingii kwenye mlango. Haraka haraka katika philosophy actually ama fasihi, mlango mpaka ubishe tukufungulie.
Yes. Yeah. Yes.
Anamwambia mlango ni mlango, labda ufunge ama uache wazi, au sio?
Yeah.
Dirisha sana sana ni sehemu ambayo haihusiki na kuingia, inahusika na kutoa baridi tu.
Yes. Yeah.
Sio vizuri?
Naongea fasihi sana, sijui kama mnanielewa vizuri.
Ah, sisi nipo, sisi tunasikiza. Ukishamaliza ndio tutakwambia, eh?
Nadhani hapo nilipofika naenda kusema point zingine.
Yeah.
Dirisha ni sehemu ya kutoa baridi, si ya kuingia mtu.
Yeah.
Watu wanaingia na mlangoni.
Yeah.
So
Ukiwa kwenye packaging unahitaji dirisha.
funga dirisha. Funga dirisha ni muda wa kuvua nguo, ndio umenielewa.
Yeah.
Kumaanisha hii inapatia nafasi watu kutumia sehemu sahihi ambayo imeruhusiwa. Hiyo ndio kwa maana mimi, lakini nimetoa kishikaji sana, wakafikiria tu funga dirisha ili usichunguliwe nini.
Yeah.
Lakini pia maanisha kwa ndoa ni unachokufanyia ndani ya nyumba usikipeleke nje.
Yeah, yeah.
Hii ni siri yako. The more ukienda nje, mademu siku hizo wanapenda hiyo. Hey, you know what? My man ananifuck very nice. Ukifanya hivyo, yule ambaye anakusonga unamwambia hivyo kwa saloon, anatoka.
Anaenda kutry.
Anakumtafuta wewe Mwafrika ana fight vizuri vitani. Kesho kutwa unalaumu mbona ana cheat. Wewe ndio ulitoa true pass Messi. Acha watu wafunge mabao Portugal. Shona.
Nacheki hiyo. I feel like kama siku hizi tuna overshare.
Yeah, vitu ambavyo havifai.
Tuna overshare 'cause hata imenikumbusha kuna tweet fulani nani alishare majuzi, anaitwa nani?
Oh my God.
Joe Muchiri. Of course Joe Muchiri, like ile kitu ameduia for Kenyan hip hop ni kubwa sana.
Peace, peace kwake. Msaya akifanya mapiano muacheni, msimuingilie.
Yes. So kuna kitu moja alishare mademu wa over 25. Walikuwa na discuss cooking na udem anaitwa Miss Mandy. So of course Miss Mandy anapenda cooking, lakini sasa wengine walikuwa na, I think like all of them walikuwa wanatry kuonyesha vile wapendi kucook, alafu vile walikuwa wanasema like zile reasons like mimi nikicook, chali yangu ndio lazima aoshe vyombo, mwingine anasema sijui mi sipendi nini nini. Alafu kwao niko sure ita come back to kitu kijana fulani tu Tainga Shira alikuwa hapa akasema, wakisikia msee kama mimi nikicriticize story watasema you're not a real man, lakini mi nilikuwa naiangalia from perspective ya machali wao, like deep down place wamekaa wanajua like hey, hao mademu wanasemaga kila kitu ni hivi ni hivi ni hivi, cause inaonyesha some form of level of disrespect.
Yeah. Yeah. Ni hivi. Kabisa.
Ile kwao it's normal cause it's the liberal world, we are supposed to nini hivi, na I feel like we oversharing.
Equality blah blah.
That might be true, but don't overshare. Usifanye hii raya ni kama vile hata tukibonga na Kalala tukisema sawa nini yako ni poa, inaitwa body count dem, like umelala na wanaume wengi, si hatujakataa, lakini kwa una plan kuolewa, ukisema hii kitu on record, hiki msee kikikuja kutoka kwa veil, sisi kama wanaume wengine tutakuwa like hey, mzee ni fala je, huyu dem alituambia vile ashaichapwa na nini. Let's stop oversharing.
Alishachapika. Yeah.
Like kuna ile level ya tuna overshare, like tuache siri kadhaa zibaki tu ziko hapa ndani, cause kuna ile tofauti ya dem akilala na tukitoa na footage ya dem akilala na wanaume sita, na alikuwa sponsored na Safaricom, probability Safaricom utamdrop ni very high.
Hizo serikali. Yeah.
Charlie na mama Charlie sita hata dropiwa. The only reason za dropiwa ni kaa dem ni mdosi yuko pale juu atasema huyu acha tumtoe. So OG ya one girl six dudes will be frowned upon, but one dude six girls takuwa like, hey, show us your ways master.
Thank you, thank you, thank you.
Unacheki? So tusitreat vitu hivyo, lakini hii liberal society inakaa inadanganya madem like, ukitaka kuwa ho kuwa tu, bado watu watakukubali na
Yeke uongo hamna. Ni na hiyo pia samahani kwa kukata kauli.
yeah.
Hiyo ndo huwa naambiaga watu kwamba wanasemaga watu tunawabania wanawake na lakini ni vitu vingine viko wazi tu. Mwanamume anaweza kuwa, inaweza tokea kwamba dini baadhi na tabia zake mwenyewe nini, anaweza tokea akawa na wanawake kama mmoja mbili, ushaona?
Yeah. Yes.
Lakini na ule mwanamke mwingine akajua kabisa huyu jamaa anagonga pale, kama baba zetu wengine walikuwa na bibi zaidi ya mmoja nini, ushaona? Na ikawa sahihi tu kwa jamii.
Yeah. Saizi nasema ngiriama, ngiriama tisa jo.
Lakini mwanamke Giriama tisa. Lakini mwanamke akiwa na mwanamke hawezi kuwa na wanaume, yani ameolewa, yani Zack umeoa na, yani huyo dem labda Lydia ameolewa na Zack na ameolewa na Mwafrika.
Yeah. Yeah.
Haiwezi kaa hivyo. Yeah.
Wako inaitwanga polyamory, lakini hii polyamory Africa I think ilikuwa ina happen, I think Congo.
Wapi? Hapa hapa Afrika, Kenya.
Hizi raya za Lingala zilikuwa kulikuwa na hiyo,
Sasa umesema Ngala.
siko sure, but there's an African society where it used to happen and that's good for them. The only thing ni sisi as like Ego yangu as a man, sitaki kuwa that ati tukue wase wawili tuko hapo like, hawa ni bwana zangu, alafu zi unacheki.
Lakini sasa wazungu wameweka rahisi. Hata ukiangalia hizo maponpon zao nini na nini, unaona tu dem hapo anafumuliwa watu kama watatu.
Yeah.
Alafu pia kuna tabia zingine vijana walikuwa nazo wanaita kompi, sijui kombi sijui combination.
Yeah, kuambi. Yeah, kuambi.
Ati kwa kuwa wewe na Zack ni marafiki sana, ati unamwambia unakuja na demu wako unamwambia, ah, basi poa, ngoja nimuite bro wangu.
Yeah. Yeah.
Ati bro wangu ni mshamba mshamba, namfundisha jinsi ya kutembea barabarani. Sasa nakuja hapo anakula.
Hizo ni yeah, zile
Man, hiyo haifai.
Swords should never touch.
za rap. Yeah.
Lakini ukiangalia hivi
Rap za 90, zile ain't no fun if the homies can have none.
yeah, yeah.
Yeah.
Hizo.
And you see hizo, those are the same rappers calling girls bitches. Unacheki? So like kitu inanikatia na saizi kama hata nani, after msea dedi ndio mtu kaga chini unatry kuona like what some people meant. Kuna mse moja amededi majuzi anaitwa Kevin Samuels. So vile nilimcriticize, ni mse fulani akaniambia like, hey buda, enda watch hizi vitu, si kila kitu mse alikuwa anasema ni wrong.
Yeah.
Kuna vitu alikuwa na advice madem, basa madem wanaangalia nini.
Wana
So alikuwa anasema vitu zake mob, alikuwa anabonga like in the marriage perspective.
perspective. Okay.
Natry kuambia dem, kwa unataka kumarika itabidi uchange 1 2 3, lakini kwa hutaki kumarika, do kila kitu vile unataka, we ishi free.
2 3. Ongeza. Ongeza. Free.
Ukitaka kwenda OGR ya 8 we fanya, lakini unataka uende OGR ya 8 alafu bado mse mwingine aone beyond that, ati uko empowered, that's stop policing our bodies.
Nena. Amen.
Sawa Mr.
Influential yao Beyonce huo.
Police body yako, lakini sikutaki kawa hivi.
Yes.
Wacha hizi raya 8 majazo ama a real man.
Wafiki Bera.
Yeah, ama ile a real man. So just hizi argument ikienda vibaya inakuwa a real man will do this.
The real man. Who is the real man?
Alafu ama dem kuambia juu a real man, most of them ile kitu Kalala alikuwa anasema hapa, wako in their late 30s, their late, alafu they are single. So u real man kwa nini hujamget bado?
Washapoteza muda.
Si wewe ndio umtafute. Kwa sisi ndio tuko, sisi real.
Wale si man, ina depend na anasema story hiyo. Mimi yani siwezi kudanganya. Watu wanaongea ongea sana mitandaoni. Hawanikoshi. Hao ndo wale ambao mtatongozana nyinyi, alafu baadaye mkikosana naenda mitandaoni kupost.
Yes.
Imagine umekosana na demu alafu asubuhi unaamka unaona Instagram stories,
Hakuna chali mwingine.
Yeah.
WhatsApp stories.
Found a new boyfriend.
I thought kwanza aendi huko bado hapo anaendelea sira sira yake. I thought he was real. Mara shachukua pete anaitoa, mara shanza ameweka kila emoji kama sijui love imevunjika. Huko upate sympathy gani unataka huko? The only person anapata sympathy ni Bahati tu peke yake.
Yeah.
Yeye ndo akifanya kitu tunaweza kumuonea huruma. Unaona?
Manake analia.
Sababu ameanza kulia toka haja hit peke yake.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama alijibrand hivyo. Alafu mwingine pia naye ni nani, Steven Simple Boy.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Akifanya kitu tunamuonea huruma kwa sababu tunajua kabisa anaishi mitaa ya huruma, au sio?
Yeah.
Lakini sasa point ni nigga anaamka anaona demo anafanya vitu gani?
Yeah. Yeah.
Alafu ukiangalia jana juzi nini wamekuwa vizuri. Mwanamume afanyagi hivyo.
Yeah.
Uwezo na jamaa ameachwa na demo alafu aende akapost nini? Huwa anasema tu haikuwa risky fresh tu, ushaona? Lakini sasa mademo wanaokimbia kwa mitandao mimi si, yani sielewi. Wanajifanya wanafanya hivyo. Alafu sasa tatizo ukiandika hiyo kwenye IG sijui nini na nini, unaona jamaa anaingia DM. Sorry, I told you. Alafu mademu wengi wamefumuliwa wakiwa kwenye hiyo motion ya wameachwa na hawajajua waende kwa nani.
Yeah.
Hiyo period
Unapatia shoulder to cry on.
Wanafanya nini?
wanafumuliwa sana kwa sababu sasa I knew it, your friend is bad.
Yeah.
Ujamwambia, ah yeah, I knew Mwafreeka was whack, man. He's just like the rappers of Kapuka, man. You know what, man? I'm from D, you know, I'm from Dandora, I'm from Kwahola. Unajua? Yeah, I'm Busta Rhymes, you know, I can rap speed than him.
Anapatiana vitu.
Man, unafanya fanya afu huyo anatoka anamwambia Mwafreeka, ah Mwafreeka. Kumbe jagwa tu ule. Kigeugeu tu ule. Yule hamna kitu, unaona? Yeye pia oh, poa demo, alafu unaona da umetumiwa.
Yeah.
Alafu baadaye unakuwa hater. Ni sawa na hiyo rap za second generation wana hate Kapua kwa sababu jamaa wanapiga michongo.
Yes.
Wani ukiwauliza wanakwambia wale walikuwa wanapeleka vijana, wanapeleka ma DJ kwa michongo ya kibabibabi, the Prezos, sijui the Ogopa wanaununulia watu sijui drinks. Lakini kina Lucas wanakwambia simple tu, walitafuta tempo ya sound ya kuchezeka.
Yeah.
Wakaona the thing ambao Nameless alibidi amwache Isa atoe album ndo yaje baadaye. Ushaona? Aliwahi kuniambia Nameless, anasema kwamba Ilikuwa ni sound thing. Watu tayari wanajua hii iko, the gangster iko, the conscious iko, lakini pia tunataka kitu new. Wakenya wanapenda vitu new sana.
Yeah.
So new ilipokuja wakaivagaa, na walipovagaa jamaa wakaanza kufanya vitu vyao kwa njia fulani. Sasa watu walikuwa hawafai ku hate, walikuwa wanafaa wajue hawa ni watoto wetu, tu impress tu. Sawa na beef ya, unakumbuka beef ya K, no, K South na the Kleptomanians.
Yeah.
Kleptomanians wamewasikia wale jamaa, wamejua ni Big Brothers, wamelook tena the same generation, lakini wamelook yani.
Wame look up to our Yes.
Unajua kwa nini nasema the same generation? Funny thing, Khaligraph, Octopizzo, Kaka Sungura.
Yes.
No, Khaligraph, Octopizzo, Kevo Kefos.
Yes.
Hawa ni same generation, lakini alianza kurap hapa ni Kevo.
Yes. Yeah.
Alafu ndo Octo, sawa? Alafu ndo Kali ndo anaanza kumjua, lakini Kali anakwambia anampatia flowers Kevo.
Yeah.
Si kwamba ameanza miaka 10 iliyopita kuliko no, ni hapo hapo nimekusikia jana juzi nimeanza kujifunza, unaona?
Yes. Yeah.
So lakini beef kama hiyo ilikuwa positive huku. Tuendelee ama tusiendelee is one of the greatest song ever in history of hip hop ever.
Yes. Like as a diss track, like ilikuwa diss track na bado mademo na dance to it.
Hata na pia hata si diss track sasa ilipoenda ilipokelewa kama ngoma kali tu.
Yes. Yes. Yeah, nakwambia.
Tanzania kila mtu, hebu angalia shows wakifanya, everyone sasa akiperform show, oya tuendelee ama tusiendelee, na watu walidisiana pale, umeona?
Yeah. Yes. Ikakuwa, yes, ikakuwa anthem.
So saa zingine no, ndio maana umenikumbusha line moja nakwambia, wewe CMC kwa kudiss tu kapuka every time.
Yeah.
Kuna time kwa kila mtu utasikia Wack MCs kapuka, man, ni rap tu yao, wacha watafute mchongo, kwa sababu after all tunaofanya hapa ni kutafuta hela tu na kuangalia familia zetu.
Yeah.
Tusidanganye ni passion, sijui tusidanganye ni nini. Tunaanza hapo sote passion passion, lakini passion baadaye inachacha, tunatafuta limau.
Yeah.
Ikifika limau tutarejea kwa mango.
Yes.
Unaona? Haiwezi kubaki pale pale kwa
Yeah, 'cause sisi like we are grown men, unacheki.
yeah.
So at the end of the day uko na bills zako, na hizi bills lazima zikam like at a certain way, like uko na responsibilities, like you're a father, you're a family man.
To pay now. Yeah.
Kuna ile upumbavu ya ati ya doing it for the love, I'm doing it for the love.
Hatuwezi fanya 20s tena sasa. Love ni you pay for my album.
Yes.
Love, real love ni you come to my show. Love ni iko nini imetoka, mna comment, mna engage na sisi.
Yes. Yeah.
Love ni mtu ameachia album, video, msanii yoyote unamuonyesha love. Love, ona hizi. Oya mwanangu, oya oya mwanangu, oya fresh mwanangu, wewe ni mkali.
Yeah.
Mimi najua ni mkali ndo maana nikaanza kuimba.
Yeah.
Mimi najua tayari ni mkali ndo maana nikaanza kurap. So sitaki unaambia tena mimi ni mkali. Naambia oh mwanangu, ile ngoma ni kali, hebu chukua hii mwanangu, ku appreciate.
Yeah. Yeah. Yes.
Hapo ndo ilipo
Yeah. Alafu hiyo tukimalizia nayo hiyo segment, so hiyo segment ilikuwa, yes, sponsored na Peter wa DC.
the lyrics.
Tukiwa US tunasema sisi wa supported na Peter wa DC.
Yeah, peace, peace kwa Peter, peace. Yeah.
So tukitoka hapo pia acha tubonge kiasi juu ya slang ya Coast versus slang ya Nairobi. Saizi umesikia tumeingia Shembeteng, umesikia hizo?
Nimesikia mzee juzi kanishtua, lakini nikasema fresh tu.
So kuna hiyo nini imeanza like with the new generation, lakini sasa imenikumbusha kuna ile line moja nilisikia ukisema ile usikue mtu wa kumwaga mshusho kwa kila shimo, ama kila shimo unamwaga mshusho.
Yeah. Kila shimo namwaga mshusho, yeah.
So nikafikiria tu mshusho ni hiyo.
Mshusho ni spams tu.
Oh, okay.
Niliweka tu wazi tu.
Yeah. So hiyo ni slang ama hiyo ni Kiswahili sanifu?
Kwa sababu mshusho ni Kiswahili.
Yeah.
Mshusho.
Yeah.
Spam inaitwa mshusho.
Oh.
Alafu pia si lazima iwe neno, kwa sababu spam Kiswahili sanifu ni manii.
Yeah.
Inaitwa manii.
Yeah. Oh, mani.
Manii ndo spams.
Shit. So dem atakwambia usimwage mani.
Lakini sasa usiniwekee manii mimi.
Na, hey.
Bado mimi ni mami, mimi sitaki kuwa mamii.
Oh, okay.
Unajua kwambia hivyo.
Yeah, usiniweke mani. Stay.
Mimi sitaki kuwa mamii, au sio?
Oh.
So lakini mshusho ni slang actually.
Yeah. Yes.
From the word kushukisha, shusha.
Oh, okay.
Sababu shusha, jamaa, oh nimeshusha, inamaanisha amekamu. Sawa.
Yes.
So shusha ni Kiswahili, hii ikiwa hapa juu, washusha hiyo, yani iweke chini ama itoe hapa ilete chini.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa mtu akisema ameshusha ni amekamu kwa ile kitendo, lakini kushusha mzigo begani kuweka chini ni yani kutoa hapa kuweka kuleta chini, lakini si kupeleka juu.
Yeah. Yeah. Kuweka down.
Kuja kujuu ni kupandisha, chini ni kushukisha.
Yeah.
So ni kushusha. So ikatumiwa kushusha kwa sababu sana sana haraka haraka mwanamume yuko juu, yuko chini mwanadada.
Oh. Yeah.
So anashusha manii.
Oh. Okay.
Na pia kushusha inaenda tayari planting, huwezi plant juu ya hewa, una plant chini.
Yeah.
So anything that needs to grow inabidi u bend over,
Iko chini.
Yeah.
We ulimelime uweke mbegu yako.
Oh, ile design ya nini, inakuanga ni Wu-Tang. Apart from Wu-Tang inakuanga the 5 percenters ile uitanga.
Yeah, peace for 5 percenters, bro. Peace, peace.
So men wanakuanga gods, alafu women ni earths, because you plant a seed in the earth, alafu the seed inabaki imegrow.
Everyone is God, man. Yeah.
So lakini apart from that, like slang ya coast wagaje?
Slang ya Coast iko so much Swahili actually.
'Cause yeah.
Lakini pia tuliwahi kuwa kwenye mida fulani, tuliwahi kufanya hizo kama vile mnavyofanya nyinyi. Ambao ulikuwa tunatumia kama mtu anataka kusema kama nini, kama tuseme piga, mimi nitakuba piga ga, piga ga pi, mimi nitakugapi, ambao mimi nitakupiga.
Yeah. Yeah, piga. Yeah. Yeah. Oh.
Kulikuwa na kuna wakati fulani kulikuwa zinaregeshwa nyuma maneno. Hata huko nadhani ilikuwako.
So ndio ikakam sasa Nairobi, because Nairobi ilikuwa ina happen.
Ilianza kule kwanza. Walikuwa ni hata tulikuwa tunaimba nyimbo hivyo.
Yeah. Yeah.
Hata ti ti kana titi, ona hizo zilikuwa ni michezo ya kule.
Yeah.
Uku ti ti ku ti ti ta ti.
Oh. Yeah.
Unaona? Lakini pia slang zetu kule ona kama fresh. Juzi nilikuwa naambia jamaa, jamaa hizi fresh fresh, oh mwana inakuwaje?
Yes.
Oh niko fresh bro.
Yeah.
Yaani niko
Niko poa.
sijui oh vipi? Ah mwanangu barida tu.
Yeah.
Hiyo ni slang ya Kisauni na Chuda.
Haya, hii fresh barida mi niko nafikiri imeanzishwa.
Yeah, lakini yeye akazunganisha akasema ni lugha ya wasanii.
Oh.
Yeye mwenyewe hapo alipo anafaa ajue, hey man, what's up bro?
Eh.
Peace, amechukua na ameisign na whatever ameandika ni good kwa sababu pia ni akili ameitumia.
Yeah. Yes.
Lakini ni vitu vishafanywa kitambo Mombasa. Oya kama oya, kubaridi, baridi ni kutulia.
Oh. Yeah.
Si, ule baridi.
Yeah.
Hata ukinywa umechoka na jua kali, unakunywa soda baridi ili yani utulize.
Sakisa anasema barida. Mko mnasema barida pia nyinyi?
Oya inakuwaje baba?
Oh, okay.
Ah, barida.
Yeah.
Mpaka sasa iko.
Oh, okay.
Oya mwana, oh kila kitu shwari barida.
Yeah.
Sasa hiyo fresh barida na ameshangaa sasa alikuja kule, mimi nataniaga nasema labda alikuja kule akapata mdada mmoja Kiswahili, akapata vitu vile akakimbia haraka huko akasign na ikawa hivyo. So unajua kuna hiyo owning shit siku hizi.
Yeah. Yes.
Unaweza andika jina Mwafrika za shangaa, lakini uzuri musically ni lazima na si lazima, tegemea. Mtu akijiita Mwafrika sasa hii, hata akijiita, hata akipata nao pesa, Mwafrika tunajua ni nani tu.
Yes. Yeah. Yeah.
Hata aende akasaini jina, kwa sababu sisi tumeanza kutafuta mapesa na majina haya bila hata kusaini majina, ushaona?
Yes. Yes. Yeah.
Yeah, lakini sasa kule nyingi kwa Kiswahili Swahili. Oh, inakuwaje mkazu?
Yeah.
Mkazu ni mzuka.
Mzuka. Yes.
Imeregeshwa tu hivi mkazu.
Yeah.
Oh, full laana. Oh, mwanangu full mzuka.
Yeah.
Oh, freshi. Oh, mwanangu. Hiyo mwanangu tu, si mtoto, ni slang tayari.
Yeah.
Mwanangu, oh we mwanangu wewe, yani wewe ni mshikaji wangu, wewe ni rafiki sana, wewe ni mtu wangu wa dhati. Oya, sijui oh, unamuona ule mzee, dada wa kazi ule. Dada wa kazi ni mfanyikazi. Huku mnaitaga vimbochi, kunaitwaga vimbochi kule.
Oh.
Huku wengine wanaitwaga mamaid nini ama madada poa, maanti poa. Kule ukiitwa dada poa ni kama labda malaya na vitu kama hivyo, dada poa ama kaka poa.
Yeah.
Kaka poa ni hawa watu wetu hawa, unawajua wenyewe the chima hivyo, unajua zile the chimanorosins au sio?
Yeah. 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 Yeah.
Wale watu fulani wale, au sio?
LGBTQ.
LGBTs wale, yeah.
Ni kakapoa.
Kaka poa. Oh, sasa tunawaficha tuiti usenge nini, unajua?
Oh, okay.
Tunaambia ah, kaka poa yule, yani kaka poa yule.
Yeah. Yeah.
Kaka poa yule. Sijui kule nyingi nyingi slang za kule nyingi zinakuja na matukio ya masifa.
Yeah.
Sikia, ah, vipi mwanangu gathi? Gathi ni miraa, nakupiga gathi mwanangu. Nashikisha mmea. Kusema nashikisha mmea ni either nashikisha mmea mgokaa ama miraa ama nashikisha mmea. O mjani mzee.
Eh.
Napuliza moshi. So nyinyi si ah, mwanangu sijui bangi nini huko asia.
Ndukulu.
Ni kindukulu sio huku sasa ni moshi ama cha Arusha ama cha Dodoma, mshaona?
Eh. Eh.
Ama nipe kaka Bobo hapo. Nipe Bob Marley hapo, unaona? Bob Marley kwa kuwa alivuta sana imewekwa hiyo.
Kitu fani ni pia vile kwa tumebonga juu ya Bootcamp Click wa US au pia alikuwa anazitanga Bob Marley's.
Umeona? Yeah. Yeah. So nyingi zilikuwa ziko hivyo.
Yeah.
Oh, utasikia kama siku hizi moja inaita sana mtu anakuita oh, mwanangu maiti yangu ile. Maiti si unajua nini?
Yeah.
Maiti si mtu akiwa amekufa nini?
Ni body. Yes. Yeah.
So cop sio?
Yeah.
So utasikia oh, maiti yangu ile, maanisha ule ni mbaya wangu yani. Nikimpata kokote nampiga.
So utasikia maiti yangu ile inatembea tu, lakini maiti yangu.
Oh, so ni mkikosana na msee. Oh.
Yani noma, nikisema maiti yangu na maana anakuja na kupiga piga mapanga nini.
Una beef.
So unajua kuna vita vya mapanga bado kule na mabakora.
Yes.
So maiti yangu ilikuwa ni hivyo. Acha ushwaini, unajua yani
But sasa kama MCs, maiti yangu itamaanisha msee tuko na beef tu na yeye ile.
rap anaweza sema tu, rap anaweza sema
Like two rappers wakiwa na beef, ule anaweza sema maiti yangu ile, 'cause I'll murder him on the mic. Yeah.
Nime kama kuna moja nilisema nimeoa marapa sasa inasafirisha maiti.
Yeah.
Ushaona?
Yes.
Yani lakini kwa music, ushaona?
Yes.
Lakini ndo hivyo yani, ushaona? Sasa huwa inakuwaga hivyo. Mtu kama kusema sijui oya, hiyo kama ile mambo vipi, mambo fresh, oya poa, basi safi, angaizi, yani area code tokea mitaa huko, sio?
Yeah.
Watu kusema oh, mambanga ni mapolisi huko, sio?
Yes.
Kule utasikia wamekuja wale wenye ofisa zao, wale wenye nguo zao nzuri wale, ama jamaa wenye kupiga rangi gani zile the blues, sio?
Yeah.
Wanaitwaga blues Chelsea wale.
Yeah.
Utasikia Chelsea wameingia mzee.
Oh.
Sasa anavaa nguo za blue ilikuwa, sinaambia Chelsea wameingia wale.
Yeah.
So hiyo pia inaweza kuwa slang. Sasa mimi nikikaa nikiona Nairobi wanapiga wanatengeza maslang zake nyingi. Kule Mombasa watu wakisema wanatengeza, man, tutachoka. Cause mimi tayari mimi ni mtu ambaye huwa natoaga tu maneno tofauti tofauti tu. Utasikia nakuaje mzee, poa. Huku remote haijawaka mzee. TV ndo inawaka, ukawasha remote. Utaambia remote haijawaka, ina maana jamaa haezi kitu kipwi.
Yeah. Oh.
Sasa remote haijawaka huko.
Dem akikugawia alafu ikatae.
Ambia mwanangu jamaa alipoa TV afu remote haikuwaka.
Yeah.
Beti kumbe alikuwa isomi. Tambia jamaa vipi inakuwaje?
Yeah.
Yule dada nimemzimia data. Ukiambia yule demo nimemzimia data, inamaanisha hakuna mawasiliano.
Yeah.
Yaani si ndio sitaki kuongea naye tena.
Yeah.
Alafu utasikia mwanangu acha tu mzee. Yule demo mwanangu bendi ile mzee. Ile bendi mzee.
Hiyo inamaanisha?
Bendi mzee, yani bendi si bendi hii bendova. Bendi si bandi ile.
Band,
So mbwa bendi mzee, najua kupa
Inamaanisha watu wengi wamempitia. Ni watu wengi wamempitia na wanajua kucheza game.
yule ni bendi mzee. Mwanangu leo nina bendi na kuperform. Si pa bendi una perform live. So si ana bendi kitandani. Sinaenda kuperform magita yangu na nini nachuriza, ana performance, anaenda kuperform, ambia leo nina bendi leo.
Oh, okay. Yeah.
Shona. So mwanangu umevaa socks bro. Yule demu mwanangu, ule uwanja mgumu. Ile ground, hard ground ile, mpaka uvae socks na njumu ya kutosha, ama utachubuka.
Yes. Okay. Yeah.
Ina maana utachubuka, utapata magonoria. Utapata ma STDs na vitu kama hivyo, na kondomu ndo.
Yes. Yeah, hiyo hapo nimenyita rada jo. Okay.
So kuna nyingi ambazo hata yani tuseme ati yani tunaweza kuzitengeza kwa sababu ni lugha ya kawaida.
Yes.
Ambia yule jamaa ana ulimi. Ina maana yule jamaa ni mkali mistari, anajua kutongoza.
Yes.
Ushaona? Yani kwa sababu ona kama genge, neno genge kule genge ni sehemu ya kuuza mboga nini, ushaona? Huku genge ni kikundi, au sio?
Yeah.
Na pia ndo style, na pia genge pia ni kikundi cha wahuni na vitu kama hivyo, sio? Genge la waezi na vitu kama hivyo. So kule unaambia mwanangu yule demu wa genge sana, yule mzee ukienda utachomwa, jua kali ajabu.
Yeah.
Hiyo imekuwa lyrical, imekuwa metaphoric na imekuwa slang. Yani yule demu, demu genge la jamaa, yani watu kibao wanang'ang'ana pale, wanakula.
Yes. Yeah.
Yani ni soko lile linaliwa tu, kwa sababu genge ni pahali pa kuuzwa mboga, nyanya, vitunguu, kitunguu saumu.
Yeah.
Sasa yule demu ni genge la jamaa. Lakini ukienda pale, jua, yani usiende pale mwanangu, jua ni kali. Yani unaweza shikwa na ugonjwa nini, unaona? Yani noma, utachomwa, unaona? So that's it man.
Oh, okay. Yeah, ni dope sana. Alafu kuna kitu kingine tuliguzilia juujuu, stereotypes.
Yeah.
So kuna kuwaga na hii stereotype moja, especially Kenyan comedians walitumia for so long, wakisema mnakuwaga lazy.
Yeah. Lazy.
Coast wasee ni lazy.
Okay.
So as someone who's lived in the coast, do you feel like people are lazy? Like hii stereotype ilitoka wapi?
People aren't lazy. People aren't lazy, but the thing is, some people are lazy.
Yeah.
As which is everywhere, actually.
Which is everywhere. Yeah.
Kama nilivyokuambia zamani watu walikuwa wanaishi kitajiri tayari.
Mm.
So jamaa haoni haja ya kufanya kazi.
Mm.
Cause kuna mjomba yuko Oman, kuna mwingine yuko Uarabuni, nini atatuma pesa kila mwezi, au sio?
Mm. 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 Mm.
Coast ndio sehemu ambao kitambo, sasa imebadilika.
Yes.
Ilikuwa mwanamume ndo anafanya kazi, mwanamke hata kaa nyumbani angoje mume alete. Utasikia mume ataleta, tunaitaga HB.
Yes. Mm.
Unajua zile kalamu za HB kitambo.
Mm. Mm.
Yaani unaandika na hiyo, ikivunjika hiyo unakaa tu unangoja, umebeba raba tu.
Mm. Yeah.
Unafuta kila kitu.
Yes.
Tunaitaga HB. So lazy ilikuja hivyo, lakini sio lazy. Unajua masuala ya mtu kuchelewa kuja pahali nini ni tabia ya Kiafrika hiyo.
Mm.
Sababu mimi sipendi isemwe hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi tunajua wakati kabla hata saa haijavumbuliwa, sio?
Mm.
Sema tu tunakuja na muda wetu. Unajua Afrika hatunaga haraka kwa sababu Afrika ni ndogo.
Mm. Mm.
Unajua hatutaki kukimbia sana, tutavuka twende nchi za watu. Wote tunasemaga hivyo. So we aren't lazy, lakini ni ile kupuzia tu.
Eh, eh. Mm. Mm.
Alafu post kuna pride, man.
Mm.
Any cost bro, kuna dharau zile za kwamba tuko vizuri.
Mm. Mm.
Unaona, sasa tuna ile poa tu mwanangu. Mtu anaweza kwambia, oh, unakuaje bro? Sikia, kuna kazi hapa ya watu na vijana hapa ya kufagia fagia hapa, kwenda kuosha mocha nini.
Mm.
Nani afagie jamaa wangu wewe?
Yeah.
Unachukuliaje huyu jamaa? Kwanza nani huyo Kioko?
Mm.
Mimi nifagie.
Mshamba tu anatoka zake huko bara na kuja hapa tuambie kufagia maiti, sijui mikojo ya walevi nini.
Yeah, yeah.
Nde zake. Alafu kicha kivi jamaa yuko vizuri, kwa uko salama.
Mm.
Mtu amezaliwa kwenye feni.
Yeah.
Sisi tumezaliwa pale kulikuwa na joto, tunakuwa nje, baada ya joto limeisha ndo tunarejea ndani.
Yeah.
Yeah, so the Mombasa Island ndo huwa kuna hiyo.
Yes. Mm.
Sio nje ya Mombasa, the Mombasa Island, lakini ilikuja ikatoka kwa sababu watu wakapiga masomo, unajua.
Mm. Mm.
Kitambo walikuwa wanategemea na urithi. Mtu akiangalia hivi jamaa amekaa hivi, akiangalia Kaloleni pale anajua nina shamba ya babu nimeachiwa.
Yes. Yeah, yeah.
So mimi hapo najua nikipiga michongo pale, lakini nadhani hiyo ni surrounding pia, alafu na elimu.
Yes.
Si elimu darasani.
Mm.
Sorry to say this, mimi sifuatagi hizo 844 kabisa.
Yeah, yeah.
Naongelea elimu ya kiteolojia, street smart.
Yeah. Yes. Yes, yes.
Wengi hawako street smart. Ndio maana huko anatoka mtu kutoka Kirinyaga huko, amemaliza 8 nini, amefika 19 sijui 20, anapewa 4,000 tu, anaambiwa tafuta maisha.
Mm. Mm.
Jamaa atatoka atakuja Mombasa, ataanza kuanzia room ya shilingi 500.
Mm.
Ataanza kufanya money management na vitu kama hivyo mpaka sasa ana land yake ndani ya koa pwani.
Mm. Yeah.
Lakini aliposhuka alipatana na Emedi.
Mm.
Oh, vipi unakuja ghetto? Fresh mwanangu.
Mm.
Mzuka mzee, ile rumu poa, rumu atamkodishia yeye rumu, atapata zile pesa zitaishia maskani na vitu vingine vile.
Mm. Yes.
Hatawahi kutumia ile pesa ku renovate ile pahali. Yule atatoka ataenda ataenda tena mpaka ataanza kujenga.
Mm.
Alafu yule bado ni mshikaji wake.
Mm.
Oh, mwanangu inakuwaje Kioko, hebu nicheki kama gwara hapo mwanangu, kidogo kumekauka kauka huko, au sio?
Mm.
So tumekuwa na tabia hiyo, tabia ya kuchukulia vitu lightly.
Yeah, lightly. Mm.
Lakini nashukuru ilibadilika. Siongelee kuhusu hii 20s, hizi ma 21 century.
Yeah.
Ilibadilika kwa muda ndo na tukaacha kulaumu.
Yeah. Yeah.
Watu walikuwa wanapenda kusema wapoa wanapenda kuongea so, kulialia sana nini.
Mm.
Sio hivyo, ni kwamba ni baadhi ya watu wakilialia sana alafu baadaye zile video zitrend mtasema ni wapwani wote.
Mm. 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 Yeah.
Mimi sijawahi kukaa nikawahi kulaumu hata mtu, ushaona?
Yeah.
Lakini pia ni ile wametokea tayari kwenye maisha ya kuwa wameritishwa kujifunza kwamba nyinyi hampendwi, nyinyi mnakanyagiwa.
Mm. Mm.
Watu wameamka wanaona kabisa resources haziji hapa.
Mm.
Watu wamekuwa wanaona kabisa, mbona viongozi hapa wanapiga michongo lakini baadaye hakuna maendeleo. So zile zinawakwaruza sana. So wanaishia kuamua maisha kivyao.
Yes, yes.
Coast is the only place ambao jamaa ana hela lakini ndio yuko smart hata kuliko huyo milionea mtaa.
Mm. Mm. Mm.
Yani yuko vizuri.
Yeah.
Yuko vizuri, yani vizuri, anakuzia tabasamu. Oh, mjomba poa bab safi. Lakini akirudi ghetto, anaweza kuwa hata analala sitting room.
Mm. Yeah.
Anangoja tu watu wakimaliza kuangalia TV nini zile vipindi vya The Bold and the Beautiful zile mpaka saa 4 saa 5, afu anachukua mashiti yake nini anajibwaga pale chini tu na mkeka analala na yuko vizuri.
Mm. Mm.
Akiamka kesho wazidana amelala bimatawa.
Yeah, yeah.
Ilikuwa hivyo. Lakini siku hizi nashukuru vijana wanajua kuitafuta, kwa sababu zile urithi ama zile mali zilizokuwa za familia pia watu wakaanza kugombana nazo, watu wakaanza kurogana nazo, kupigana nazo.
Mm. Mm.
So unafikiria wewe unataka bado babu yako alipigana, babako anapigana, pia wewe upigane tu.
Mm. Yeah, inafika.
Alafu pia wafu tajiri tajiri wengine waliokuja ambao wanatoa toa pesa za kiholela holela pia walifanya watu wakawa wavivu. Shona, sisemi kwa ubaya, I'm not talking about Mombasa Cement wanafanya kitu kibaya, nope.
Mm.
Ni sawa, lakini tupe sababu za kutafuta pesa.
Yeah. Yes.
Wale jamaa kulikuwa na tabia watu wanaweza kuweka line ndefu, kama uliona ili trend wakati fulani.
Mm.
Line hivi mpaka magari yana majam, wanaenda tu wanangoja poe 200 ama mkate sijui na juice.
Yeah. Mm.
So jamaa wanatulia tu siku nzima, mwanangu amechill tu pale.
Mm.
Oe, inakuaje? Oe, dala dala, shilingi 20 hapa, ingia ingia Kisauni, sasa feri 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 feri. Wanapiga mchongo wao na nini? Unajua ikifika saa 11, oe vipi inakuaje? Tunaenda kwa kura za Mwarabu mzee.
Mm.
Wanatoka wanaenda pale wanakutulia na wanakuja wanapewa mikate na juice na 200, wanajua 200 hapa nitamwachia mama kama jiti moja nitamkia nalo kufanya kazi. Yaani jamaa watafuti for the future, anatafuta for the day tu.
Mm. Yeah.
Unaona? Imekuwa sana, ila nashukuru
Hand to mouth. Mm.
na peace to the Coastorian people ambao wamejaribu kueneza mifano bora na wamejaribu kujitahidi na wamejaribu kuweka elimu na pasi na kuchoka na kizazi chetu.
Mm. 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 Yeah.
Yani watu wamejaribu sana, watu wa kazi sahihi, watu sahihi wanakasirika wanapoona kazi zinapewa watu wengine wakati wa nyumbani wapo. So I love that.
Mm.
Watu wamesoma siku hizi, skuli ya dunia, mambo ya sijui hours hizi za 88 sijui na nini zile, watu wamesoma, wanajua, watu wanajitahidi kwenda baharini kuvua samaki.
Mm.
Sema sasa wanachoka kwa nini? Kule kuna fishing, lakini serikali haiondozi zile vitu.
Mm. Mm. Mm.
Ingekuwa zile vitu vinaendoziwa baharini, kungekuwa na vijana wengi wanafanya ile kazi.
Mm.
Lakini wewe unakuja na kijazi chako kidao kidogo kidao kidogo, mwanangu, watu ukikaa hivi kama wewe hujui kuogelea unajua na dedi hapa.
Mm.
Kijao kimeenda huko dipo na nyavu moja, ama watu farmers, bei ya soko iko juu, alafu mali yao, mbegu zao ama hizo, unajua hizo mboga nini unauza kwa bei ya rahisi rejereje. Sasa wanakuwa bado maskini, sasa wana give up. Unaona? Because kuna land kule watu wanapiga agriculture nini fertile vizuri, lakini sasa serikali haiwekezi pale.
Mm.
Shona, miradi mingi imekufa kwa ajili watu wanafanya, lakini nafika pahali inakwama.
Mm.
So jamaa ikikwama, jamaa ukimuuliza nini, jamaa unaweza shangaa ashafanya kila kitu ambacho wewe hujui. Oh mwanangu, mimi bab, mimi nimeendesha gari miaka 4 bro. Transit sijui nini na nini hapo Kongo, ka shuhuda tu hapa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mwanangu nimekuwa sijui wapi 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 wapi. Lakini tuachie Mungu, tukule tunaachia Mungu sana mzee. Tuachie Mungu.
Eh,
Tumeachia Mungu sana vitu vingine ambavyo alikuwa hataki kuachiwa.
na talking of change, nani ana stand a chance? Sonko. Kwa saizi nachiki Sonko amekam hivo. So sijui kama nyi kawase wa Coast mnamwangalia kama outsider ama anaangaliwa kama mse wa Coast.
Sonko ana historia kwamba mama yake alikuwa wa pale, unajua, na ni Mkenya, unajua, na pia ni Mwafrika na pia ni mzalendo tu wa nchi, na pia kila mtu ndo narudi point, narudi hiyo point nikisema hivyo ni kwa sababu unajua mimi sio mzuri sana kwa mambo ya siasa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Ah, zizi ndo nakwambia hii niko nini? Iko nini? Lazima tukuulize. Yes.
Mimi ni mtu ambaye naongeaga ukweli.
Yeah. Mm.
Jamaa alifanya mambo yake Nairobi, akasaidia sana, ana mapenzi mengi na vijana.
Yeah.
Masuala ya, unajua, masuala ya bodaboda huku Nairobi alifanya, sijui kuachia kuondoa na uhuni na vitu kama hivyo, sio?
Mm. Mm.
Na makosa yapo kwa binadamu, atengezewe miti, au sio?
Mm.
Alifanya makosa yake, mapungufu yakatokea alotokea.
Mm. Mm.
Kule chini pia tuna mtu kama Abdulswamad, ambaye Abdulswamad naye pia toka zamani amekuwa kileledi wa kufanya mabadiliko mazuri pia wa kaunti ile, amekuwa hand in hand na mambo mengi ya basari, amesaidia watu kibao.
Mm.
Mimi nimekuwa victim, madada wengi tumewasaidia wapate basari kutoka kwa jamaa, amesoma pia na pia ameupiga mwingi na ana love ya Mombasa kwa sababu ni mzao wa pale.
Yeah. Mm.
Ni mzao wa pale na ametokea pale.
Yes.
Huyu aweza kuwa amezaliwa pale kama anavyosema, lakini akaja Nairobi.
Mm.
So Ni wa Coast wenyewe kudecide sasa inapofika hiyo siku, ushaona.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu wanafikiria Abdulswamad atarejelea vitu vilivyofanyika mwanzo, ama wanafeel kwamba labda anaweza kuwa anafuata msukumo wa aliyekuwa mwanzo.
Yes.
Mpaka mitaani kuna msemo sijui anaweza kuwa puppet ama vitu kama hivyo, sio? Like bado kuna hiyo yani bado.
'Cause ye na nani ni mabesti sana na Joho.
Ni watu wa karibu sana.
Yeah.
So lakini pia Joho hakuwa ati amefanya kitu kibaya ama nini. Mimi wanaangaliaga vitu tofauti. Joho alicheza pati yake tu kama binadamu mwingine tu.
Yeah.
Hata ingekuwa mimi ama mwingine tu. Kile kiti mzee, kile kiti hakina miba, kinafurahisha mzee. So ukienda pale huo unasahau kabisa mambo mengine, ushaona? So aliplay part yake kama yeye, na wale waliokosewa walikosewa, wale walifurahishwa walifurahishwa, au sio? Mwisho wa siku huwezi furahisha kila mtu ndani ya dunia. So na sasa nasikia sio nataka poa sijui ministry wa Mlanzi na vitu kama hivyo. So the Abdulswamad ama the sijui Sharai sijui Shaban ni wakazi na ni wazawa wa pale pwani. Kila mtu ana nguvu yake na mapungufu yake. Ila sasa wajua Abdulswamad kidogo alishaonyesha matokeo mengine mazuri mazuri ambao watu wanaelewa love. So Sonko is the only person amekuja kutikisa ule mji, kwa sababu Sonko ana nguvu. Unajua kuna tofauti ya celebrity and power.
Yeah.
Joho ni powerful, ni a celeb. Joho is a celeb, he's well known, ana power. Lakini anapokuja kwa Sonko, Sonko ana power zaidi.
Yeah, juu anapendwa na raia.
Sonko ana power like alihit kipawa. Alafu Sonko ni kama tajiri wa matajiri wengine.
Yeah.
Unaona? Na ule mji sijajua bado unataka nini, unajua. Unajua ule mji unakaa kama unataka watu warejee kwa usultani. Wanapaka jamaa alikuwa anajiita sultani, sio? Urejee kwamba unaoniwa na familia fulani, ama ule mji bado unahitaji mzawa pale, ama ule mji unahitaji mtu aliyezaliwa pale akaenda na akarudi na elimu fulani, hatujajua bado. The only thing ambao mimi naweza urge watu ni wa think twice wanampigia kura ama wanaomtaka kumuingiza kwenye uongozi, kwa sababu the citizen, sisi watu wa kawaida, the common mwananchi, hatuishi kulalama.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Hata tusaidiwe vipi, hatuishi kulalama, kwa sababu utasaidiwa pale mtu anapojiweza. Tunasahau pia yeye ana familia zake. Usione hawa jamaa wote nimewataja hawana familia ambazo zinalala njaa ama hata hawana kodi ya kulipa. Wana familia labda mandugu na mashangazi na makazi huko ambao labda hali tete noma. Unaona? Hiyo slang yetu mkundu firimbi ni slang actually, msishtuke. Mkundu firimbi ni maana una kitu, yetu mkundu firimbi.
Yeah.
Sasa ndio nakwambia
Ukienda kushoto unashuta tu ama ni jua nini?
yani hamna kitu.
Yeah.
Yani hiyo ndio imebaki peke yake. Kupyum pyum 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 peke yake, lakini you are useless kabisa. So ndio maana nikasema labda kuna watu pia ndani ya familia zao wako vibaya kabisa.
Yeah.
Lakini wanabidi wajitahidi pale wanapoweza. So the big thing ni watu wakate sijui nini zile za kura, wapange laini pale, waweze kwa sababu wajua mpaka uwe kwenye ndani ya system ndio ubadilishe system, ndio uweze kuvotia mtu mnayetaka, pasi na kusukumwa, pasi na kutishiwa, pasi na kulipwa lipwa 500 500 500 na unauza maisha yako for 5 years.
Yeah. Yeah.
So pasi na kuhamaki, yani kufata trend tu kwamba huyu nini, kwa sababu kuna watu sasa wanafikiria labda Sonko anaweza saidia labda kitu fulani, wengine labda sema anaweza saidia kitu fulani.
Yes.
Wewe kaa ya jadili, kaa kwenye room yako. Sana sana mimi nasema ufikirie ukiwa chooni, ukiwa uko pale unatoa toa mizigo vile, kaa pale utulie, kwa sababu pale ndo the only place in the world you can get peace.
Yeah.
The only place ndo unaweza pata peace.
As long as hauendeshi.
Cause mtu hawezi kubishia pia, cause anajua kuna mtu. Sure.
Yeah.
Kwa sababu kitambo nilikuwa watu wanafikiria kufumuana, ku have sex, making sex, making love nini ni peace. Wengine wanakuwa wafumuana hivi, mwenzao akashuta, wafumuana hivi simu ikapigwa na ni mambo ya biashara, wafumuana hivi kumbe mtu ananuka mdomo, unajua, wafumuana hivi mara mshakosana hapo hapo ndani, wafumuana hivi kuna wadada wengine kwenye historia, sijui kama wapo katika maisha, sehemu zao zilikuwa kama Zina meno zile.
Yeah.
Ukiingiza hivi, ukitoa hivi mzee, maalama kama yote.
Unapiga nduru.
Amekuwa dry mzee, hamna kitu.
Yeah. Kwanza hiyo ni kitu nilikuwa nimeweka kwa questions zangu, but nini yangu imezimika.
Yeah. Tunaenda OC baadaye.
Superstitions. Kulikuwa na hizo story zilikuwa tunasikiaga hapa na hii, zilikuwa hapa na hii za usikatie dem wa coast ati ovyo ovyo, ati ukienda coast alafu upate dem kwa club, anza kwa jini.
Zilikuwa real. Anaweza kuwa jini.
So like even one of the funniest stories vile nilikwambia, mukumbuka jokes mob zile,
Ah, stories za Siseme leo nipo na muda.
yeah.
Nipo nimetumwa na wapwani kwa ajili yenu wa bara, ndio.
Sindio? So mukumbuka jokes mob zile Rapture shai make. So kuna siku moja ile tushai, sijui story ilitoka wapi. So tukiongea na Rapture, tukaanza kuongea juu ya dem, ati umeenda kwa club ukapata dem supu, alafu mki have sex akaanza kubadilika.
Rangi.
So nakumbuka
Chameleon huyo.
Rapture akisema ati hata shikilia tu hiyo mguu ya mbuzi mpaka amalize. Akishamaliza ndio atashtuka like, hey! Lakini ile time iko kwa shughuli hakuna kustop, ni tuendelee mpaka tumalize. So hizi stories zilitoka wapi? Nyi wanaume ndio mlianzisha, ndio we stay away from your women, ama ilikuwa nini? Nachika hiyo kusema ati dem ana meno ndani ya nini, ilikuwa tu ma superstitions kibao sana.
Amna, hiyo ipo kwenye hata vitabu vya dini mzee. Tusome Biblia na Qurani nzuri.
Yeah. Yeah.
Sama za mitume nini na manabii, sama za kina Muhammad na Musa huko.
Yeah.
Wana jina fulani Kiarabu nimesahau.
Yeah.
Haimaanishi wana meno kabisa. Ni simple tu.